Nikiwauliza mnapigia nani campaign, mnasema namna gani? Kampeni ĩyo twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩyaku nĩte twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩrie tũhunjie injiri tũtarĩ na yakuwe utanĩte tũhunjie injiri. Haleluya! Shangilia Yesu kama mtu ana aya. Hatutaionea aya. Injili ya Yesu, injili hii imetufanya tuwe vile tulivyo. Hey! Unajua, wanaambia watu kama wewe uliokoka ama ulizaliwa ukiwa umeokoka, umebarikiwa zaidi ya kila mmoja. Kuna wengine wetu hatukuzaliwa tumeokoka. Kuna wengine wetu hatukujua wokovu ni nini. Ni neema ya Yesu imetufanya kuwa vile tulivyo. Hey! Kama sio Mungu hatungelikuwa. Hatukujua kuambiwa Yesu ni Bwana. Hatukujua kumtambua. Ni neema yake Yesu. Ndio maana usema mimi huwezi kunifanya niache Yesu. I know the other side. Ninajua upande huo mwingine. By the way, let me tell you, mimi high school nilikataa kusoma CRE. Mimi I dropped CRE in form 2 kwa sababu sikuwa naamini kuna Mungu. So nilipofika form 2 nikaambia mwalimu, mimi CRE sitasoma. Hizi story siamini, hakuna kitu kama hii. Mwalimu ananiuliza unaamini nini? Mimi ninaamini Jah Rastafari Al-Salasia Yaman kule Ethiopia. Nikamwambia CRE sitasoma. Go to my resort slip. Mimi sikusoma CRE because I never believed in anything like Jesus. You are hearing that for the first time. Let me tell you, we are here because of the mercies of God. Tuko hapa kwa sababu ya neema zake Bwana. Ndio sababu nikihubiri injili, nahubiri nikiwa ninajua mahali Jehova amenitoa. Ninahubiri nikijua yale aliyonitendea, sio kwa mkono wa mwanaume wala mkono wa mwanamke. Ni neema yake Jehova ya kwamba wengine wetu tu hai siku ya leo. Mtu aseme haleluya. Ndio sababu siogopi chochote, kwa sababu kama Mungu alikuwa na uwezo wa kuniokoa mimi, hako na uwezo wa kunipigania vita zangu zote. Kama Mungu alikuwa na uwezo wa kuniokoa, hakuna chochote aweze kufanya. Na kutangazia leo, you can believe in this God, kwa sababu ako nao uwezo. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. This Jesus is alive. Anayesema Yesu hayuko ni mpumbavu. Huyu Yesu yu hai. Praise the name of the living God. I say praise the name of the living God. I say praise the name of the living God. Na siku moja nikiwa mwenye dhambi, melala kwa nyumba yangu usiku, nilikuwa na Biblia hapo ya kindini ndini, sababu nilikuwa naenda kanisani siku hizo. Leo ndio vijana kushuka nywele imekuwa kawaida. Siku zetu ukishuka nywele ilikuwa inajulikana wewe ni band number. Today nobody cares. Hata nashindwa vijana wanashuka za nini na hakuna mtu ako na shughuli na wao. Siku zetu ukishuka nywele ukiwa kijana, ukiweka rasta ukiwa kijana, yani you are the talk of the city, you are the talk of the school, you are the talk of the town. Praise the name of the living God. Leo hakuna mtu ana shughuli nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zetu ilikuwa ya kwamba huyo ni band number, ilijulikana that's a band number. But in those days, this man standing in front of you used to have those dready kwa kichwa chake. This man standing in front of you, I used to smoke marijuana like taking tea in the morning.
Praise the name of the living God. Ndio maana nasikianga watu wakiuliza wokovu nashindwa, how do they know this man is born again? Oh, you know, pastor, tukikuona vile unakaa tunaona kama hii. You know, it is because you never saw me before I got born again. Haungekaa hapo unisikize. Hallelujah. Inua mkono sema Jesus is able. Si inue mkono sema Jesus is able. Sema tena Jesus is able. Sema tena Jesus is able. Let me tell you this and we go home because I want to build your faith. Don't give up on your children. God is able. Praise the name of the living God. Siku moja baba yangu aliniangalia akafika nyumbani na nimeingia kwa nyumba yangu. Kwetu tukiwa wanaume hatukuwa tunakaa nyumba za mama zetu. Leo ndio tumezoeana. Amen. Sisi wanaume walikuwa wanakaa mbali. So ninaingilia kwa dirisha, naingia kwa nyumba. Na nikiwa pale nikasikia baba yangu ameaita mama yangu. Kamwambia, wewe mama, huyu mtoto wako wa mwisho nimemuona leo na nimeona kichwa yake imeruka. Huyu ni mwenda wazimu unapea chakula hapa. My father. Jesus is able. Praise the name of the living God. Please don't doubt God. Hallelujah. I say please don't doubt God. Kilio ambayo naishi nayo kwa moyo wangu leo ni kwa sababu mama yangu alikufa kabla sijaokoka. I always pray, I wish I got saved before she died. Because she used to pray for me. She never gave up on me. She used to tell me, wewe ni mtoto wangu wa mwisho, siku moja utakuwa na degree. Baba yangu akiniambia toka, mimi sitaki kukuona. Mama ananiambia wewe mtoto wangu, one day, siku moja utakuwa na degree, siku moja utasoma, utafanikiwa, utaenda mbali. I said don't give up on your children, brother. Don't give up on those sons. One day they can change. Walio wa mwisho wanaweza kuwa wa kwanza, walio nyuma wanaweza kuwa mbele. Mtu aseme hallelujah. We preach this gospel tukiwa tunajua tunamhubiri nani. Hallelujah. Not because we have nothing else to do. It is because people ask me, why didn't you resign? Mimi nilishindwa ni nini ingine naweza pea Mungu kwa kunikubali kuwa hai, because I was not supposed to be alive. So one day nikashindwa, what can I give God? Because he has preserved me na amekubali niishi nikiwa akili sawa, nikiwa sober. Nikasema I will leave my job and I will go to preach this Jesus, kwa sababu ni kwa neema yake niko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema I will leave my job, I'm going to serve God. I'm going to tell people that Jesus is able. That's why I stand on before you today na kuambia haya mambo because it is my birthday. Nikikuambia ya kwamba miaka yote niliyoishi haikuwa sawa. Nimeishi miaka kidogo sana. Na unaposikia leo ni birthday yangu, usihesabu miaka 19 ambayo sikuwa nimeokoka. It was hell. Hesabu kutoka 20 years. So that is my age. So unafikiria ndio miaka, niko miaka 20 na kitu hapo sasa. Are you understanding what I'm saying? Maana mimi nilipookoka niliambia Mungu, hiyo miaka nimepoteza. Mtu mwingine aliniambia wewe ni kijana ama ni mzee? Kamwambia mimi ni kijana. Hallelujah. Ni vile nilioa mapema. Amen. I'm just in my 20s. Amen. Kwa sababu miaka 20 ya nyuma kule Mungu aliifuta. That is why ninaweza kuruka hapa kuliko teenagers. Oh my God. That is why naweza kucheza hapa kuliko vijana. Kwa sababu miaka yangu ya zamani Mungu aliondoa. Niko hapo tu 20s. Angalia mtu mwambie pastor ako hapo tu 20s, 20s hapo. Niko hapo tu miaka 20 na kitu hapo. Kama uamini uniambie tuinuke tuimbe wimbo moja wa sifa. Tuone nani hataruka. Mwenye ako na 30 ajaribu. Mwenye ako na 40 ajaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. That is what I believed. Amen.
Because I keep on hearing people asking, "Pastor, unacheza namna hii namna gani?" Mimi niliomba Mungu nikamwambia, Bwana, hiyo miaka yote nimeishi kabla ya kuokoka, Mungu usinihesabie hiyo miaka. Nihesabie kutoka leo nimeokoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata kufa kwangu hiyo siku kuliongezwa miaka ingine 20. Sababu niliambia Mungu hiyo miaka mimi usinihesabie. Hiyo sikuwa mimi, sikuwa najua kile nafanya, nihesabie miaka kutoka hapa. Praise the name of the living God. Angalia mtu mwambie, pastor ako na miaka ingine ya kuchezea Bwana. There is still more years. I still have more years ahead of me. Praise the name of the living God. Hatutaionea haya injili. Kwa hivyo kesho tunaanza safari ya conference, tunazunguka tauni hii, tunaenda kila mahali, mahali kote wanasiasa wamekanyanga na sisi tunaenda hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama walipita karibu na ploti yenu, uhakikishe tumejua walipita hapo na sisi tutapita hapo kesho. Kama walipita karibu na duka yako, utuambie tutapita hapo kesho. Tukisema na sisi Jesus is Lord. Sauti za siasa zimeisha. Tunanyamazisha kila sauti ambayo haimtukuzi Mungu na tunajaza anga ya Nanyuki na damu ya Yesu. Tutajaza anga ya Laikipia na damu ya Yesu. Tutajaza anga ya Nanyuki na damu ya Yesu. Si tuseme amen kama mnanisikia. Hey, tuseme haleluya kama mnanisikia. Hey, haleluya. Najua kuna nguvu katika maneno yanayokaa kwenye anga. Do you know that? Kuna uwezo mkubwa sana. That is why politicians are able to rule us. Kwa sababu chochote kinachotendeka hapa duniani in the physical inaanza in the spiritual realms. Maneno yanakaa in the spiritual. Ndio sababu wataweka sauti kubwa, warushe maneno in the spiritual. Sisi kanisa tunyamaze hapa. Wataweka loud speaker zao, warushe maneno ya kutawala, wakisema 2022 fulani wa fulani ndiye atapeperusha bendera, ndiye atakuwa kiongozi. Hayo maneno yanakaa in the spiritual realms, inakaa ikingojea tarehe 9 ianguke ianze kutawala. Hatutanyamaza na sisi tutaondoka tukisema Jesus is Lord, tukisema Kenya iko mikononi mwa Jehova, tukisema Kenya iko mikononi mwa Yesu. Mtu aseme haleluya. Tutaanza katika undogo wetu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na track yake akisema Jesus is Lord. Neema yake ni ya taifa lote. Sisi tunaanza mahali tulipo. Hatutafika huko kabla hatujaanza hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si useme amen kama unanisikia. So yeye kwa sababu neema ya Bwana inamwezesha kufika Lodwar, wacha mtu wa Mungu aende Lodwar, wacha mtu wa Mungu aende Mombasa, wacha yeye aende Mandera, lakini Nanyuki wacha tumkamatie hii mji na tuseme hapa tutatawala, hata kama hatuna uwezo wa kwenda miji mingine, mji wetu tutautawala. Anasema mji wetu tutautawala. Mtu aseme haleluya. Amen. Mji wetu tutatawala. Tutatangaza Yesu ni Bwana. Maneno ya Yesu yakae kwa anga. Praise the name of the living God. Hallelujah. That's why we are here. That's why you are here. Mungu hakukuleta hapa kibahati mbaya. Ilikuwa ni mpango wake Mungu. Wengine uko hapa maana ulifukuzwa kwenu, maana ulifutwa kazi, ukasema mimi wacha niende Nanyuki. Listen to me. I want to preach to you a message that God does setups. Sijui tutatumia Kiswahili gani. Mungu huwekea shetani mitego. Unanisikia vile nasema hapa? Kuna mambo ambayo inafanyika kwa maisha yetu. Tunafikiria ni kuangamizwa, tunaiangamizwa. Kumbe ni Mungu amewekea shetani mtego. Sema amen. 1 Corinthians chapter 2. Let me chapter 2. However, no, we can begin verse number 4. 2.
Hii sasa itaanza wapi? Verse 2. For I determined not to know anything among you except Jesus Christ and him crucified. I was with you in weakness. Look at this. Paulo anasema nilipokuwa kwenu nilikuwa mdhaifu. Hatujui ni udhaifu gani ulikuwa kwa Paul. But he says, I was with you in weakness, in fear, in much trembling. My speech and my preaching were not with the persuasive human words, human wisdom, but in demonstration of the Spirit and of power, that your faith should not be in the wisdom of men, but in the power of God. However, we speak wisdom among those who are mature, yet not the wisdom of this age, nor of the rulers of this age, who are coming to nothing. But we speak the wisdom of God in a midst. Verse 8 is very important. Which none of the rulers of this age knew, for had they known, they would not have crucified the Lord of glory. Hallelujah. Biblia inasema kuna mambo ambayo mapepo haikujua, mashetani haikuelewa, the gods of this world hawakuelewa ni nini inaenda kufanyika Yesu akiwekwa kwa msalaba. Walikuwa wametukamata, walikuwa wameshika mataifa, walikuwa wamekushika wewe na mimi, wakasema hawa tutawanyonga wakiwa wachanga. Hawakuelewa ya kwamba wakiweka Yesu msalabani wanaenda pale kwa vita. Yesu anaenda kupiga vita, na Yesu ameambia Petro ya kwamba nitakupatia funguo, chochote kanisa mtafunga hapa duniani kitakuwa kimefungwa mbinguni. Shetani hakuelewa ni nini inaenda kufanyika Yesu akiwekwa msalabani. Ndiyo Paulo anasema ya kwamba nilikuja kwenu nikiwa mdhaifu, lakini haikuzuia injili ya Yesu. Are you hearing what I'm saying here? Paulo anasema nilipokuwa kwenu nilikuwa mdhaifu. I came to you in weakness. Please go back to that scripture. Go back, go back mahali tumeanza. Verse number 6. Is it 6? Tumeanza mstari wa 6. Yet when we were among you. Enda kwa New King James yenye nimesoma. New King James. No, tumeanza verse what? Verse 2. Go back to verse 2. Go verse to verse 2. Now, enda kwa hiyo version nyingine in verse 2. Hiyo version nyingine, now in verse 2. The other version. I decided that while I was with you, I would forget everything except Jesus Christ, the one who was crucified. Verse 3. Some mstari wa 3. I came to you in weakness. Nikiwa na udhaifu nilikuja kwenu. I came to you in timidity and I came to you trembling. Hatujui what had happened to Paul. Kile ambacho tunajua ni kwamba Mungu alikuwa amemwambia Paulo ya kwamba kila mahali utaenda kutakuwa na chuki, kutakuwa na vita, kutakuwa na fujo. Hatujui Paulo akifika hapa ni nini ilimsababisha aseme mambo haya. Akasema ya kwamba nilipokuja kwenu wa Korintho nilikuwa mdhaifu. Hatujui kama Paulo alikuwa mgonjwa, hatujui alikuwa na shida gani. Anasema nilipokuja kwenu nilikuja kwenu nikiwa mdhaifu. Ndiyo maana nilipofika kule sikuwaletea maneno ya wanadamu, kwa sababu ningeanza kuwaambia maneno yangu mwenyewe hamungeyaamini kwa sababu ya udhaifu niliokuwa nao. Hallelujah. I was so weak Ya kwamba ningewaambia mambo yangu hamngeyaamini. Ndio sababu nilipokuja nilikataa kujua chochote, nikaamua kuhubiri Kristo peke yake aliyesulubishwa. Na Paulo akasema ya kwamba ndio maana sikuja kwenu kwa maneno ya hekima, lakini nilikuja kwenu nikitangaza neno la Yesu lililojawa na nguvu, lililojawa na mamlaka. Na leo ninatangaza hapa kuna neno la Yesu lililo na uwezo wa kuinua watu kutoka majivuni na kuwaketisha na wafalme. Kuna neno la Bwana lililo na uwezo wa kukutoa kiwango kimoja likupeleke kiwango kingine. Kuna neno la Yesu lililo na uwezo wa kuondoa magonjwa katika mwili wako. Inua mkono, sema I receive the word. Paulo anasema I came to you to preach the word and to demonstrate the power of God. Kama kuna kitu leo shetani amepigana nacho ni kwamba aweze kuondoa the power of God from the church. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu watu watasema, unajua hiyo kanisa mkiendelea kufanya hiyo mambo wandosi hawatakuja. Let me tell you, Mungu wangu aliye hai, Mungu wangu aliye mbinguni atishwi na undosi wa wanadamu. I come to you not to the persuasive ones, but I come to you to demonstrate the power of God. Kama hakuna nguvu, hakuna kanisa. Hiyo ni chama cha wanadamu, cha watu kukaa starehe, wapewe hekima na maneno ya watu ya kithiolojia, alafu waende nyumbani. But their lives are not changing. Wanakaa wanafunzwa mambo ya kithiolojia, bado ni washerati. Wanakaa wanafunzwa mambo ya kithiolojia, bado ni wagonjwa. Wanafunzwa maneno mazito, vitabu zimejaa, wameandika notes, kila Sunday ni 10 keys, 10 keys, 10 points, lakini haibadilishi maisha ya watu. Mimi nimekataa kutembea na notes, nataka kutembea na nguvu za Jehova. Anasema nataka kutembea na nguvu za Jehova. Shetani akifanya mtu aumwe na tumbo, tunasema be healed. Hiyo inapita notes za vitabu vitatu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. I am believing God for miracles. I'm believing God for wonders. Praise the name of the living God. Mimi naamini Mungu kwa miujiza. Na huwa naamini kabla sijaondoka dunia hii, at least angaa mtu mmoja awe amefufuka. That is my prayer, my belief. Sio kuona, sio macho kufunguka, hizo ni vitu ambazo zinastahili kuwa kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi imani yangu ni kwamba kabla sijaondoka dunia hii, niitwe mazishi mahali Mungu aniambie hiyo usizike, enda useme Lazarus come forth, na unawaacha hapo, unaondoka unaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. That is my prayer. Ukisikia ninafunga ninaomba, that is my prayer. Mambo ya viziwi kufunguka, hiyo ni kawaida. That is should be ordinary, though hiyo ni chakula cha watoto. Praise the name of the living God. Si kuja kwenu kwa maneno ya wanadamu, si kuokolewa kwa maneno ya wanadamu. Niliokolewa kwa nguvu za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ile niliokokea, hata ujumbe mimi sikuhubiriwa. Amen. In fact ni kanisa ilikuwa na vita, kwa hivyo nilikuwa naenda kuona watu wakipigana. Amen. Nilikuwa nimesikia hiyo kanisa kutapiganwa, so nikasema leo wacha nikaone vita nipate story ya kupeana kwa mbaa usiku. So nikaenda nikasema leo naenda kuandika news. Haleluya. Naenda kuandika news, naenda kuona news. Kulikuwa na vita ya vijana na wazee, so nikajua hapa leo nitapeana taarifa kwa market. Leo ndio nitakuwa celeb kwa mbaa kupeana story. Oh, haleluya.
Blessed be the name of the Lord. Kumbe hiyo vita ikipangwa ilikuwa ni Mungu amewekea shetani mtego ili nivutie niende niokoke hapo. Ninasema kuna Mungu awekeaye shetani mitego. Kuna mambo unaweza kuwa unayapitia leo, si kwa sababu itakuua. Ni Mungu amewekea shetani mtego. Shetani amekimbizana na wewe akisema huyu nitamnyonga. Hajui kile kiko ndani yako, hajui uwezo ulio ndani yako. Kuna siku ya kugeuka, umwambie devil, disappear from my life. Harudi akiuliza kwani kuliendaje? Mungu amwambie it was a setup. Nilitaka uone hekima yangu. Ndio maana siku moja wana wa Israeli wanatoka Misri wanaenda Kana. Farao shetani akamtumia akasema, wewe ninataka nikutumie watu hawa uende uwarudishe tena Misri. Farao hakujua ya kwamba it was a setup of God. Akafuata wana wa Israeli. Walipofika bahari ya Shamu, Farao jeshi lake, chariot zake zote zikazama, kwa sababu Red Sea ilikuwa ni mtego wa Jehova. Alikuwa ameseta, akasema yule ambaye atasaidia mapepo, atasaidia shetani kugandamiza watu wangu, anaenda kuzama kwa hii maji. Nisikie nikuambie, hata siku ya leo kuna watu, kuna wachawi, kuna waganga ambao Mungu ameweka kwa mtego, wameroga wengine, sasa wamesema ni wewe. Hapo ndio mwisho wao utafika. Hapo ndio mwisho wao utafika. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja aliniuliza, Pastor, kuna mtu ambaye ameshuka sana, tulimjua akiwa viwango za juu, tunamjua akiwa viwango za juu, leo ameshuka, amekataliwa, hakuna mtu anamtaka. Nikamwambia nisikie, siku aliyokubali kuwa fimbo ya shetani kinyume na kanisa, hapo ndio safari yake ilifikia full stop. Don't say amen. Are you hearing what I'm talking about here? Sasa maji imejaa kwa tumbo tena. Ninasema kuna mambo Mungu uruhusu yafanyike kwa sababu kuna mtego amewekea shetani. Mungu angelitaka kuonyesha shetani that the gates of hell shall not prevail against the church. Kwani Mungu atatumia akina nani? Atakutumia wewe, watu wainuke kinyume na wewe, halafu watasimama. Aulize ni nani aliyewahi kufanya kichwa chake kigumu kushinda Jehova na akafaulu. Ayubu 9. Hebu open your scripture. Open for me Job. Believe if Job chapter number 9 verse 2. What does it say? Job verse 2. Verse 1. Tuanze mstari wa kwanza. Look at this. Yes. Then Job spoke again and said, yes, I know all this is true, but can a person be declared innocent in God's sight? Verse 3. If someone wanted to take God to court, would it be possible to answer him even once in 1,000 times? Verse 4. For God is so wise and mighty, who has ever challenged him successfully? Who has ever challenged God and became successful? Nisikie nikuambie, hata kama ni baba yako, hata kama ni mama yako, wakati wowote utakaposikia mtu amesimama kinyume na Jehova, jitenge. I know you not say amen. Ninasema wakati wowote ukijua Mungu yuko upande huu, hata baba yako asimame upande huo mwingine, wewe kuja upande wa Mungu. Why? Who has ever challenged God and succeeded? Who? Tunataka kumuona.
Who has ever challenged God and succeeded? Mungu wekea shetani mitego. Nilisema asubuhi, the snake was so unfortunate ya kwamba ilikubali kutumika na shetani, shetani akiwa amewekewa mtego na Mungu. Nyoka ikakubali kutumika na shetani. Mungu akaiambia, wewe uliyepeana mwili wako utumike, nimekunyang'anya miguu. Kutoka leo utatambaa kwa tumbo. Nisikie, as long as my sister you are on the side of God, never be afraid of any devil. Ninasema as long as you know upande niliyoko ndio Mungu yuko, wacha maadui wainuke 1000. The Bible says watakuja kwa njia moja, Bwana awatawanye kwa njia saba. Hey! Akasema mmoja wenu hatawafukuza 1000 kikimbia mbele zako. Hey, haleluya! Nasema natazamia nione 10,000 wakitoroka mbele zako. Who has ever challenged God and prevailed? God puts setups. Wengine wetu mambo unayopitia si kwa sababu yako, ni Mungu anakutumia ukiwa mtego wa shetani. Sema amen. Inua mkono, sema haleluya. Sema haleluya. Mungu anachukua Shadrach, Meshach, Abednego, anasema hawa nimeruhusu waingie kwa moto. Wakiwa wanasukumwa kuingia kwa moto, jamaa kule wanapiga makofi, hawajui ufalme wao unaenda kunyenyekea chini ya ufalme wa Jehova. Wanasukuma watu wanaingia kwa moto, Mungu anashuka pale. Na mimi nakuombea siku ya leo, kila moto ambao anakusukumilia, wacha Mungu aruke hapo ndani. Nasema Mungu aruke hapo ndani. Naomba Mungu wa mbinguni, kila moto wanaokusukuma kuingia ndani, wacha Mungu aruke hapo ndani. The presence of God in the fire will sustain you. Somebody shout hallelujah. Wakati walitoka kwa moto, Biblia inasema ya kwamba mfalme alitoa amri ya kwamba kusiabudiwe Mungu mwingine Babylon ila Mungu wa Shadrach, Meshach and Abednego. Natangaza kwa jina la Yesu, moto huo hautakuchoma. Nasema vita hiyo havitakuweza, itakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa jina la Jehova. Biblia inasema kukawa na mtu mgonjwa for 38 years. Yesu akaulizwa na wanafunzi wake, ni nani aliyetenda dhambi? Ni huyu mtu ama ni wazazi wake? Yesu akasema huyu hakutenda dhambi na wazazi wake sio shinda, amekuwa namna hii kwa ajili ya utukufu wa jina la Jehova. Haleluya. Kama udhaifu wako, kama shinda zako si kwa sababu ya dhambi uliyotenda, shukuru Mungu. Nisikie tena nikuambie, kama unaoyapitia sio kwa sababu ya dhambi umetenda, tembea kwa huyo moto ukisema, my Redeemer liveth and one day shall stand upon the earth. My God is able to deliver me. My God will set me free. My God will give me grace to rise again. Kile ambacho kinastahili kukusumbua ni kama unateseka kwa sababu ya dhambi. Tunaelewana hapo, kanisa la Kristo? Leo sihubiri sana, namalizia, tuende tukapange conference. Listen to me. Ukiteseka, Petro anasema ya kwamba jihadharini, ya kwamba mateso yenu yasije yakawa ni kwa sababu mumeiba kitu ya mtu. Amen. Mateso yenu yasije ni kwa sababu mmenyang'anya mtu vitu zake. Mateso yenu yawe ni kwa sababu mmemwamini Kristo. When you suffer, suffer like a believer. Ninasema when you suffer, suffer like a believer.
Believers suffer with hope, wakisema ya kwamba I know my tomorrow is better than my today. Believers suffer with hope, wakisema mwisho wangu utakuwa ni bora kuliko mwanzo wangu. Believers suffer with hope, wakisema this fire, though I pass through the shadow of death, I shall not be consumed. The rod and the staff of Jesus will comfort me. Believers suffer with hope. Wakisema ya kwamba my life, my body may wear out, but I know my Redeemer is alive. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Everything you go through, as long as si kwa sababu ya dhambi uliyotenda, rejoice. Look at your neighbor and tell your neighbor, rejoice. Siuangalie mtu mwambie rejoice. Tell your neighbor rejoice. Ndio sababu Paulo akiwa amefungwa gerezani, still he could praise the Lord. Hatusifu Mungu kwa sababu mambo yote iko sawa. Tunamsifu Mungu kwa sababu ni Jehova, na mahali tuko anaweza kututoa anytime. Tunamuinua Yesu kwa sababu tunajua ako na uwezo. Sema amen. Sema hallelujah. You only need to be troubled if you suffer because of sin, kwa sababu God will not fight for you. Ndio sababu inastahili utubu haraka sana. But if you are suffering because God wants to use you to teach the devil a lesson, you go say, the grace of God is sufficient in my life. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mtu mwambie usinihurumie sana. Siuangalie mtu mwambie usinihurumie sana. Mimi ni mtego wa Jehova. Siuangalie mtu mwambie mimi ni mtego wa Jehova. Praise the name of the living God. Kuna mambo Mungu angelitaka kufunza shetani kupitia wewe. Biblia inasema ya kwamba Jesus has established the church so that he can teach principalities and powers the wisdom of God. Kuna vitu shetani hatawahi kuelewa mpaka ajifunze kupitia kwa kanisa. Kuna vitu watu wa dunia hii hawatawahi kuelewa mpaka wajifunze kupitia kwa kanisa. The problem is the church hatujaelewa nguvu tulizo nazo. Amen. Ndio sababu tunaogopa watu, ndio sababu tunababaika, ndio sababu kakitu kakitokea tumeisha wote, kwa sababu hatujaelewa nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Tunasherehekea kila mtu, hata mchawi tunampigia makofi. Hey, sababu hatujajua nguvu zilizo ndani yetu. Ninaomba Mungu atusaidie tujielewe kanisa. Nasema nipate watu wachache kwa hii nyumba wezao kujielewa wao ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa sio shabiki la kila mtu, kanisa ni shabiki la Yesu Kristo aliye hai. Praise the name of the living God. Kanisa ni shabiki la Mungu. Tunatembea tukiogopa Mungu peke yake. I pray that we understand the power that works in us. Wengine wetu tunaogopa wanasiasa, tunaogopa kila mtu. Kuna mtu akiona askari amepita hapa na uniform hivi na bunduki, wapite hapa waketi hapo nyuma. Hii. Kuna watu hapa hautasikiza tena, hata vile na kuona hivi. Sasa wasiwasi imetoka wapi na hawajakuja? Haya, kuna Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna wakati mmoja nilikuwa na driver moja, alikuwa akitokea pale chini, akipanda hiyo kamlima hapo kwa Johnny, aone kakofia ya white, gari inaweza gonga ingine hapo ikigeuka, arundi avukie yarike atokee huku, kwa sababu mtu anaitwa askari ni mtu wa kuogopa. Where is the faith of the believers? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaogopa watu kuliko vile tunaogopa Mungu. Leo tunaogopa wanadamu kuliko vile tunaogopa Mungu. Where are the people who can stand in boldness? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Where are the people? Me, I made up my mind. Na niliwaambia hii. Mimi sialiki wanasiasa kanisani. Lakini kila mwanasiasa anayekuja hapa, I tell you, huwa nakuwa na neno na yeye. Na kama kuna kitu kibaya ninajua namwambia. Are you hearing what I'm saying? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akitukanana na akuje kanisani, tunamaliza ibada namwambia wewe wacha matusi. Hii haitakusaidia. That is my office. Mimi sikuitwa niogope watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mkono sema haleluya. Inua mkono sema haleluya. Mimi huwa ninajua siku yangu ya kufa ni moja, vile nilizaliwa siku kama ya leo. So why fear? Kwani utaishi milele hapa? Speak the truth. Amen. Bwana Yesu asifiwe. I pray for you today. Simamia Mungu mahali utakapoenda. Mungu wekea shetani mitego kupitia wanadamu. Haleluya. Mungu wekea shetani mitego kupitia wewe. Amen. Akuje akujaribu ndiposa ajue ya kwamba kuna Mungu aishie mbinguni. Tumalizia hapa, twende nyumbani. Simama, simama tuombe. Tumeomba maombi mengi sana leo, hatuombi sana, ni maombi ya kumaliza, twende. Hallelujah. Praise the name of the living God. I say praise the name of the living God. Please, tunaingia wakati wa siasa na tumeingia wakati wa siasa. Jihadharini na vitu vilivyotiwa unajisi. Mimi sikuwa nayo, wacha niseme hii. Tumesimama wote. Kuna mtu mmoja aliniuliza, pastor, ni vibaya kula pesa ya kampeni? Sasa unajua kuna swali mtu anakuuliza, unajua kile anataka kusikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. My simple question is, kwa nini anakupatia pesa? Ni kukuhonga umpigie kura ama alikuwa anakusaidia nayo? Praise God. I have challenged some men of God. I may be small. Naweza kuwa mimi ni mtu mdogo sana hii town, lakini kuna vitu ninaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. And I challenged one of the leaders, a spiritual leader in this town. Nikamwambia, my brother, I am looking forward. Sio siku ambayo tutakuwa tunaitwa na wanasiasa wanatununulia breakfast. Tunakaa Sport Manams, tunakunywa chai, tunakula mikate, tunakula sausage na samosa. Mtu anatuambia mkienda huko muende mkisema fulani wa fulani njoo. Nikamwambia, my brother, you may be my senior, but let me share out my heart. Mimi ninatazamia siku ambayo hawa wanasiasa tutakuwa tunasikia mtu ametukana watu, tunamwambia tukutane Sport Manams. Si atununulie chai, tumununulie chai, tumwambie keti hapa. Leo unakunywa chai yetu, mandazi yetu, sausage zetu, tukuambie wewe wacha hii tabia. That is my prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ambayo tutaita watu kama kanisa na tuambie this is wrong. Hallelujah. And I want to tell you before God, every politician who comes to me and we sit in that office, chochote ninachojua sio kizuri huwa namwambia. From the highest you know amekuwa. Mimi sijui mimi ni nani. Ninajua tu mimi ni sauti ya Mungu. Utaniambia kuna watu walio na makanisa makubwa tauni hii hawasemi mambo. Who do you think you are? You know, I think I am who I am. Bwana Yesu asifiwe sana. We shall not compromise. We pray that the church will remain to be the church. We pray ya kwamba hatutanunuliwa na pesa ili kwamba tuweze kufanya maamuzi. May God guide us on 9th of August to do that which is right. Najua hutaki kusema amen maana kuna pesa utapewa kesho kutwa. Wewe ni sawa. But as for me, I have made up my mind. Sitatiwa unajisi kwa sababu ya siasa.
I know my God is able to meet my needs according to his riches in glory. Mtu aseme hallelujah. Nyosha mikono yako juu, tuombe, tumalize ibada. Father, in Jesus' name, we thank you for the resurrection of Jesus. Kama mapepo yangelijua nini naenda kufanyika, Biblia inasema hawangekubali Yesu ukufe msalabani. Lakini Yesu ulikufa kwa sababu kulikuwa na ufufuo. Na siku ya leo Bwana, naombea kila mmoja, maombi tuliyoomba hapa Bwana ikaathiri, ika-affect maisha ya kila mmoja aliyeingia katika ibada hii. I pray that whatever we have done here today and the word that we have heard, let everything that we have said and declared affect everybody that came to this service today in Jesus' name. I pray that you take your portion na kuombea uchukue nafasi yako, na kuombea usiondolewe katika nafasi yako, that you will not compromise your position because of the things of this world. You will not compromise your faith because of the things of this world. You will not compromise what you believe because of the things of this world. Father, we thank you. As we get on in this busy week of the conference, we pray that God, it shall be a success. We shall declare your goodness and your mercies in the land of the living. We bless you and we honor you. In Jesus' precious name, we have prayed. Tukiwa tumefunga macho yetu hivyo, maybe you are here, you are not born again. Pengine uko hapa na hujaokoka ama uliokoka ukarudi nyuma, and you are saying today, nataka nirudi kwa Yesu katika siku hii ya ufufuo. Nataka nirudi kwa Yesu katika siku hii ya kufufuka. I want to go back to Jesus. Are you here? You are saying, Lord, I need the forgiveness of my sins. Nyosha mkono wako juu niweze kukuombea tunapomaliza. Kuna mtu anasema nataka kupatia Yesu maisha yangu. Lift up your hand wherever you are. Yes, thank you my sister over there. Somebody else. Kuna mtu mwingine anasema, yes, I see hands. Naona mikono kila mahali. Please come, please come here. Please come, please join me. Ungana nami hapa kwa madhabahu, niombe na wewe dakika moja ili nikuachilie. Please come. Whoever is coming, please come. Unasema nahitaji kutubu dhambi zangu, nahitaji kuwa na ujasiri wa wokovu, sitaki kuwa na wasiwasi, sitaki kuwa nauliza kama nimeokoka ama sijaokoka. Just stand over here, my brother. May God bless you. Mungu akubariki sana. Who else is coming? Kuna mtu mwingine anakuja kule. Mungu akubariki sana. God bless you very much. Amen, amen. Is somebody else coming? Kuna mtu mwingine anasema I need Jesus. Anapofufuka na mimi nifufuke pamoja naye. God bless you. Taomba tu mpige magoti yenu kwa dakika moja. Let me pray with you. As Jesus is coming up, you are rising up with him in the mighty name of Jesus. Funga macho yako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nisamehe dhambi zangu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nakataa dhambi, nakataa shetani, ninarudi kwa Yesu. Maisha yangu yote nampatia Yesu. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Mungu wangu, nisaidie kusimama mpaka siku ya mwisho. Katika jina la Yesu naokoka na kuamini. Father, in the name of Jesus, tunapokea wapendwa hawa katika ushirika wa watakatifu, na tunawaombea baraka zako, tunaombea neema yako, tunaombea faraja na nguvu zako Bwana zikawe juu ya maisha yao. Nguvu za Roho Mtakatifu zikawe juu yao. Dhambi zao zimesamehewa na maisha yao yamekuwa mapya kuanzia siku ya leo. Ninakupa sifa, ninakupa utukufu kwa yale umetenda. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Kanisa tuseme amen. Kanisa tuseme amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Tumchangilie Yesu kwa makofi mazuri in Jesus name. Mnaweza kusimama. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bwana awatende mema. Uamuzi uliofanya leo Ndio wa muhimu sana kwa maisha yangu. Huo ndio nilifanya maisha yangu ikabadilika. Hakuna kitu kingine nilifanya, ni kusema hivyo tu umesema, na nikaamini mimi si mwenye dhambi tena. Waliokuwa wananifuata wakiniita mwenye dhambi, nikawaambia mimi niliachana na dhambi, napenda Yesu. Hallelujah. So God bless you. Your decision is the best that you have made. Taomba mfuate huyu mama, huyu aliye nyuma yenu huyu. Fuateni huyu mama azungumze na nyinyi kidogo, alafu mtarejea tumalize pamoja. Tuwapigie makofi mazuri in Jesus name.